Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo ameongoza mamia ya waumini mbalimbali mkoani Mbeya katika kuombea mkoa wa Mbeya. Akiongea mbele ya viongozi mbalimbali wa dini na wa kiserikali wakiwemo naibu spika Daktari Tulia Ackson pamoja na naibu waziri wa kilimo Daktari Mary Mwanjelwa, amesema matukio yote yaliyotokea kwa takriban miezi mitatu imepoteza maisha ya watu 45.
Ilianza ajali pale Mwansekwa ya Noah iliyokuwa natoka Chunya, watu 7 walikufa pale. Hatujakaa vizuri, vijana wa JKT waliokuwa wanatoka Tabora eneo lile lile walifariki 13, jumla 20 sasa. Hatujakaa sawa, katokea ajali pale Mbalizi, watu 20 wakafa pale, wakawa watu 40. Na hatimaye juzi Igawilo pale watu 5 wakapoteza maisha. Watu 45 wamepoteza maisha. Nirudie tena kuwapa pole wote ambao wamepatwa na matatizo ya kuondokewa na ndugu zao. Japo matukio yote yaliyotokea, nilikuwepo katika matukio haya ya kuwaokoa katika ajali zote, lakini nirudie tena kutoa pole, poleni sana.
Hata hivyo, mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya amesema serikali yake ya mkoa imeweka mikakati ya kuhakikisha ajali za barabarani zinakwisha. Amemwagiza kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kusimamia mikakati hiyo. Amewaeleza wananchi na viongozi wa kidini na kiserikali kuwa serikali ina mpango wa kujenga barabara ya mchepuko kutoka Uyole hadi Mbalizi ambayo tayari Mheshimiwa Rais ameridhia barabara hiyo ijengwe na fedha ziko tayari.
Serikali sio kwamba ilikaa kimya, tumechukua hatua. Kwanza, serikali ya mkoa imeweka mikakati ndani ya mkoa kudhibiti ajali zisitokee. Hatulali usiku na mchana, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuchukua hatua. Tukaweka mikakati hiyo, lakini kwa jiografia ya mkoa wetu na maeneo ambayo yamepata ajali ni maeneo ya mteremko. Tukasema kwanza, jeshi la polisi lazima litimize wajibu wake wa kuhakikisha vyombo hivi vinakaguliwa kwa kina. Ukaguzi wa haya magari. Lakini zaidi, maeneo yote ambako kuna miteremko mikali na ajali zinatokea mara kwa mara, kuwepo na kituo cha ukaguzi. Unajua, ukimsimamisha mtu ukamwambia hapa kuna mteremko, ile kasi aliyotoka nao kule akianzia pale ni tofauti na ambavyo angepitiliza. Tumeagiza na hilo Matei lisimamie vizuri. Lakini pia ajali ile ambayo amesema naibu waziri pale Iwambi, tukasema hapa ni pafinyu sana. Gari lile lilishindwa kuteremka pale, likaja likasomba zile aisi. Basi kuwaepusha wananchi, serikali ya mkoa iliomba kwa dharura tupate barabara mbadala, tuokoe haya magari ya abiria madogo, tuachie haya magari makubwa, malori na mabasi. Sisi tutumie ile barabara ya Mbalizi ya mchepuko pale, tutokezee pale ile shule ile San Marcus, kwenye ile sheli pale. Tulikagua ile barabara na nashukuru walipokuja waziri wa ujenzi Injinia Kamwela amekubali Na ujenzi unaanza mara moja. Ndani ya mwezi mmoja ile barabara itatumika. Niwaombe mtupe ushirikiano, maana tutakapowaambia piteni huku, wapo wengine watakao kuwaambishi tumezoea hii hapa. Niseme mapema, lakini hiyo ni ya dharura. Alichosema naibu waziri wa kilimo, serikali ina mpango sasa wa kujenga barabara ya mchepuko kutoka Mkoyole izunguke kule mpaka Mbalizi. Malori yote, magari yote makubwa yapite huko. Jambo hili lilikuwa likisuasua. Ninao furaha kuambia rais wenu ni msikivu na anawapenda, amepitisha na hela zimepatikana za kujenga hiyo barabara. Itajengwa hiyo barabara, magari yote makubwa na malori yapite huko, hapa yabaki magari ya kawaida ya abiria.
Ilifika zamu ya naibu waziri wa kilimo Daktari Mary Mwanjelwa alipata wasaa wa kuzungumza na viongozi wa dini na wananchi waliojitokeza kwa wingi katika viwanja vya Ruanda Nzovwe.
Naomba nichukue fursa hii kipekee kabisa kwanza kuwapa pole wahanga wote ambao wamepata matatizo mbalimbali na pepo la ajali katika mkoa wetu wa Mbeya na hususani pale katika kilima cha Iwambi. Lakini vile vile pamoja na kuwapa pole na familia zao zote, nichukue fursa hii ya kipekee kumpongeza Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na wasaidizi wake wote kubeba maono haya ya kukumbuka kwamba sasa kuna umuhimu wote kwa pamoja katika kukusanya nguvu kuombea mkoa wetu wa Mbeya na hususan swala zima linaloitwa pepo la ajali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nakupongeza sana kwa hilo wazo na Mungu atakubariki kwa sababu nyinyi ni wateuliwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Magufuli kuja kutusaidia sisi wana Mbeya. Kwa maana hiyo, mnapokuwa mnakumbuka kwamba Mbeya kwa Mungu inawezekana kunapotokea matatizo kama haya, hii ni hekima ya kimungu ambayo inatakiwa kufanyika. Na mimi naomba niwaambie, wala sio siri, nimesimama hapa, mimi ni muujiza unaoishi. Miaka 6 iliyopita kwenye kilima hicho hicho hapo cha Iwambi kuelekea Mbalizi kulikuwa na ajali mbaya sana. Wengi hapa ni mashahidi, kweli si kweli? Mimi ni muujiza unaoishi kwa sababu ya Jehova. Katibu wangu, gari yangu iliungua moto ikawa majivu. Katibu wangu naye aliungua moto pale pale akawa majivu. Dereva wangu aliungua moto upande mzima. Watu zaidi ya 14 walifariki kwa sababu mbele yetu kulikuwa na kosta, nyuma yetu kulikuwa na lori likatupiga kwa nyuma, lilikuwa lori la mafuta. Kilichotokea wote hatujui, na kilichotokea kwangu hata mimi sijui, lakini ni kwa ajili ya Bwana ninampa Jehova utukufu. Na haya matukio yamekuwa yakiendelea katika eneo hilo hilo. Kama sio kumlilia Bwana wa majeshi, nini kifanyike?
Naibu Spika Daktari Tulia Ackson alipata wasaa wa kuzungumza na viongozi wa dini pamoja na wananchi waliojitokeza kwa wingi katika viwanja vya Ruanda Nzovwe, na yeye kuzungumzia hisia zake za maombi yaliyofanyika siku hii hapa ya leo.
Lakini nichukue fursa hii kuwapa pole Watanzania wote waliopoteza ndugu zao katika ajali.
Maombi haya ya siku ya leo tumekusanyika hapa kama wana Mbeya, lakini hii ni fursa ya kuliombea taifa letu kwa sababu maisha yanapotea kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14, tukiweza kuusimamia mstari huu, mimi naamini Mwenyezi Mungu atatusikia maombi yetu, ataliponya taifa letu. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuniomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao, nitaiponya nchi yao. Haya yote ndugu zangu yanaenda kwa pamoja. Ni lazima tunyenyekee kwa Bwana. Ni lazima tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu, maana huo mkono ndio unaoweza kutuponya. Na tuko hapa ili huyo Mungu ambaye tumejinyenyekesha kwake tumuombe kama neno lake linavyosema. Tukisha kumuomba, tumeagizwa tuziache njia zetu mbaya. Tukishaziacha njia zetu mbaya, Mungu amesema atasikia kutoka mbinguni. Akisikia kutoka mbinguni atatusamehe dhambi zetu. Sasa ndio linakuja la kuiponya nchi yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, tusijiweke mazingira ambayo tutakuwa hapa tukimwomba Mungu jambo la mwisho kabla hatujayafanya masharti aliyoyaweka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema sisi lazima tuziache njia zetu mbaya, na yeye ana uwezo wa kutusamehe dhambi zetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatusemi kwa sababu wewe upo. Sisi viongozi wa dini hatuna swala la unafiki. Tumempata kiongozi. Mimi nimekaa na wakuu wa mikoa wengi. Tukubali tusikubali, viongozi wenzangu wa dini, kila tukiteta kuzungumzia wakuu wa mikoa waliopita mkoa huu, tunasema ndugu yetu Amos Gabriel Makalla kwa kweli ni jembe. Hongera sana mkuu wa mkoa. Mimi nafikiri hapa ungesema watu wakupungia vizuri. Ana ushirikiano mzuri, msikivu, ni mtu wa field. Viongozi wa dini tukimtaka tunampata kwa wakati, tunachomshauri anakubali, na kama hakubali anatoa sababu kwa nini hakubali. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya. Lakini vile vile amesema mkuu wetu wa mkoa, ajali vile vile inaweza ikasababishwa na miundombinu, ametueleza hapa. Pia sisi kama viongozi wa dini tunawaombea viongozi wetu waendelee kusimamia hayo, kwa sababu pia miundombinu inaweza kuwa ni tatizo au ni chanzo cha kuleta ajali. Lakini vile vile tuna polisi wetu, mtakubaliana na mimi, hawa mabwana hawa, lawama kubwa za sisi wananchi na waumini likitokea tatizo, mema yao hatuyaoni. Mungu hapendi. Hawa watu wanafanya mambo mazuri na makubwa na ambayo yanampendeza Mungu. Mbona mpigi makofi? Mbeya mjini mnafahamu, ni kweli Mungu ametupa mtihani kwenye swala la ajali. Watu ilikuwa kufika saa 2 hapo unaogopa kutembea, nondo nondo, mara sijui kikundi kimezuka kutoka wapi, wamekidhibiti. Wapigieni makofi katika hilo, wapigieni tena jamani.
Imewekwa na viongozi wetu, serikali, kamati ya ulinzi na usalama, kwamba Mungu ipo mikakati ya kunusuru.
Lakini kote huko Mungu simama mwenyewe, bariki, tusaidie, iponye Mbeya, iponye Tanzania, ponye jamii ya watu wako Mungu. Tunakulilia Yehova, uso wako ukae pamoja nasi. Tumechoka Mungu, tumechoka na pepo na mauti. Tunakuhitaji Mungu, simama mwenyewe. Tunakemea roho ya mauti, tunakemea roho ya ajali, tunakemea misukosuko yote, tunapinga kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu, unatosha peke yako.
Ponyaji, ikanena ufunguo, ikanena urejesho na wokovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatangaza ustawi wa taifa la Tanzania, tunatangaza ustawi na taifa la Tanzania, hekima katika vyombo vyote vya ulinzi taifa la Tanzania. Eyawe, eyawe, ukainuke, ukainuke kwa ajili ya rais wetu, Rais Magufuli, ukamfunike na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Tunatangaza hakuna silaha itakayofanikiwa juu ya maisha yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Eyawe, tunamleta RC wa Mbeya Amos Makalla, mkono wako, ulinzi wako ukamfunike na viongozi wote wa usalama katika mkoa wa Mbeya. Yesu, inuka, adui zako wakatawanyike. Inueni vinywa vyenu, inueni vichwa vyenu, enyi malango ya Mbeya, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Wewe Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuepushe na unafiki, utuepushe na fitna, utuepushe na mapepo wachafu na waovu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakukabidhi nusura na msaada utokao kwako. Ewe Mwenyezi Mungu, hakuna jepesi isipokuwa lile ambalo umelifanya kuwa ni jepesi, na lile gumu hulifanya jepesi ukitaka. Mola wetu mkarimu, tunakuomba ya Rabbi, utufanyie wepesi, ajali ziondoke katika mkoa wetu huu, utuepushe na majanga na madhira makubwa yanayotufika katika mkoa wetu huu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe imani na upendo baina yetu sisi kama wana Mbeya. Ulijalie taifa letu la Tanzania liwe ni taifa lenye amani kama ilivyo, lenye taifa ambalo limeepukwa na madhira na majanga. Ewe Mungu, tunakuomba kwa msaada wako, neemesha viongozi wetu, wape hekima na busara, uwaongoze katika maamuzi yao, uwape ulinzi katika mahitaji yao. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwahifadhi viongozi wa dini, uwape hekima na busara katika kutekeleza shughuli zao, utuepushe na fitina na unafiki na kugombana sisi kwa sisi. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie sisi tupendane. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie sisi tutii sheria zako ewe Mungu na sheria za nchi zetu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba nusura na msaada utokao kwako.
Mungu tukumbuke Tanzania. E Mungu tunakuomba, Mungu tunakuomba, peke yetu hatuwezi. Mungu tunakuomba, akili zetu zinakwama. Mungu tukumbuke, hatuoni mkenya bila msaada wako. Mungu tukumbuke, tukumbuke Tanzania Jehova. Kila kukicha majanga tumechoka, Tanzania kitu gani tumekosa? Msamaha Bwana tunaomba. Aliyekaa asubuhi kwamba jioni atarudi, asijua anakokwenda. Aliyoyafikiri siyo yaliyotokea. Niliyoyasikia mwenzenu yamenitoa machozi. Tunakuomba Mungu, tusaidie, tuhurumie sisi, tuepushie mbali na ajali hizi. Tunakuomba Yawe, tunakuomba
Habari nilosikia yameumiza moyo wangu. Habari yale kusikia Mioyo yetu